Habari, uko salama? Yes, ndoa inatunzwa na kanuni. Zipo sheria ambazo Mungu ameziweka, ambazo mwanadamu awaye yote atakapozitumia zitasaidia kutunza ndoa yake. Kwa hivyo ndoa yako ina matatizo kwa sababu kuna kanuni ambazo umeziviolate, kuna kanuni ambazo umeshindwa kuzihusisha, kuziweka katika maisha yako ya ndoa, na imesababisha changamoto kubwa. Kwa hivyo leo nakuletea kanuni nyingine inayotunza ndoa. Na kanuni ya leo ni kanuni ya kujitolea. Kanuni ya kujitolea itatunza ndoa yako. Wapendwa, lazima tukubaliane kwamba mpango wa Mungu ambao ameuweka toka ameanzisha dunia ni kwamba wanadamu tuishi maisha ya kutegemeana. Wanadamu tuishi maisha ya kuyaangalia mambo pia ya watu wengine. Ndio sababu Biblia inasema kwamba msiangalie mambo yenu tu, bali pia muangalie mambo ya watu wengine. Tunaposhindwa kuangalia mambo ya watu wengine, ndio ufisadi unatokea. Tunaposhindwa kuangalia mambo mengine, ndio matatizo mengi unayoyaona katika maisha yanatokea. Matatizo mengi kwenye maisha yanatokea kwa sababu watu wanayaangalia namna ya kuyafanikisha mambo yao tu kwa gharama yoyote ile, hata kama inaharibu maisha ya watu, hata kama hiyo gharama itaua watu. Watu wameacha kuchagua kuangalia pia maisha au mambo ya watu wengine. Sasa ndo sababu kabla hatujaingia kwenye ndoa zetu tunashauriwa na Biblia, kwanza tuwe watumishi, tuwe watu wa kupenda kuwatumikia watu wengine. Na ninaposema kuwatumikia watu wengine, nina maana kwamba kujitolea tu bila hata kupewa fedha, kujitolea tu bila hata kupewa chochote. Huu ndio mpango wa Mungu alikuwa ameuweka. Kwa hivyo Mungu akawa ameweka ndoa kama jukwaa ambalo pia mtu atajitolea kwa mwenzake. Tunaishi kwenye tamaduni ambazo watu wameshaweka kwamba mwanamke anatakiwa afanye hiki, mwanamume anatakiwa kufanya hiki. Kwa mfano kwenye familia nyingi za Kiafrika utasikia kwamba mwanamke anatakiwa afue, mwanamke anatakiwa apike. Inaweza ikawa ni nzuri, lakini kwa mtu wa Mungu, mimi na wewe hatupaswi kuishi maisha hayo. Lazima tuishi maisha ya kuhurumiana, kwamba mwenzangu leo anaweza akawa amechoka kupika. Kwa nini nisimsaidie? Kwa nini nikimsaidia ninapungukiwa nini? Kwa hivyo lazima tudhamirie sheria au kanuni hii ya kujitolea itatusaidia sana. Kwamba nimeamka leo asubuhi, nimeamka na mke wangu lakini kitanda hakijatandikwa. Kwa nini nisijitolee kukitandika tu kwa sababu eti anayetakiwa kutandika ni mwanamke? Ndo basi nikiacha hivyo. Ndio maana ndoa zetu zinakuwa zina matatizo kwa sababu tumeshindwa kujitolea. Kwa hivyo ndoa inatunzwa na kanuni, na tutakapoamua, tutakapodhamiria kuwa watu wa kujitolea kwenye mambo ambayo pengine hata sio ni haki zetu kufanyiwa, lakini kujitolea mili yetu. Nizungumzie hapo kidogo. Unakuta watu wako kwenye ndoa lakini anauona kama mwili bado ni wa kwake. Mwili sio wa kwako. Mmeunganika, mmekuwa kitu kimoja, wewe sio mali yako tena. Nikushukuru sana na nikutakie tafakuri njema, na Mungu wetu akubariki sana.